Jitihada hizi kubwa zinazofanywa na serikali zinalenga kurahisisha huduma za usafiri na usafirishaji ili kuchochea ukuaji wa uchumi kitaifa na kikanda. Hii inatokana na fursa za faida ya kijiografia za nchi yetu ambayo ni lango kuu la biashara la nchi zaidi ya nane zilizopo kusini, mashariki, kati ya bara la Afrika na kiunganisha bara letu na nchi za mashariki ya kati na mbali. Hivyo ni dhamira ya serikali kuendelea utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge kwa vipande na maeneo yote yaliyobaki kuelekea Tabora, Mwanza, Kigoma hadi Msongati huko Burundi. Pili, uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam gati namba 12 mpaka 15 na bandari nyingine za kimkakati za Tanga, Mtwara, Kisiwa Mgao, Mbamba Bay, Kigoma na Bagamoyo. Tatu, uboreshaji wa reli ya mamlaka ya reli Tanzania na Zambia TAZARA kutoka Kapiri Mposhi hadi Dar es Salaam, ujenzi na ukarabati wa barabara za lami zinazounganisha Tanzania na nchi jirani, na pia ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege vikiwamo Msalato, Kilimanjaro na Mwanza. Lakini pia ujenzi na ukarabati wa meli katika maziwa makuu na ununuzi wa ndege mpya 6 za kisasa za kampuni ya ndege Tanzania ATCL.
Wizara inaendelea kuhakikisha miradi ya viwanja vya ndege nchini inaendelea kutekelezwa ili kuongeza huduma ya usafiri wa anga na hivyo kufungua na kuchochea shughuli mbalimbali za kiuchumi hapa nchini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sasa serikali inaendelea na utekelezaji wa ujenzi wa kiwanja kipya cha kimataifa cha Msalato ambacho nilikitembelea siku mbili zilizopita na kazi inaendelea vizuri. Pia tunaendelea na ukarabati na uboreshaji wa viwanja vya ndege vya Julius Nyerere, Kilimanjaro, Shinyanga, Sumbawanga, Tabora, Kigoma, Lake Manyara, Tanga, Iringa na Musoma. Mheshimiwa Makamu wa Rais, aidha serikali katika kuhakikisha inaendelea kuimarisha shughuli za utalii, biashara na kilimo, wizara kupitia Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania inaendelea na hatua ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa viwanja vipya vya Serengeti, Kiabajwa huko Kagera na Njombe, na mara baada ya kukamilika kwa hatua ya usanifu wa kina, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo niliyoitaja hapo juu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninaomba nikuhakikishie jengo hili zuri na la kisasa na la kipekee katika Afrika Mashariki tutalitunza ili liweze kuishi muda mrefu kama ilivyosanifiwa wakati wa awali.